Tulikuwa tuna siku nzuri sana ya jana. Tulikuwa tuna bonanza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mshangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Kuna watu waliofungwa. Kwa hiyo nataka kumuita MC Eliud azungumzie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu MC Eliud.
Rock Worship naomba maiki. Hello, yes. Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, nashukuru sana kwa hii nafasi, lakini pia niwashukuru kanisa kwa kutuombea, kwa sababu maombi yenu yalifanya timu zote mbili tufike tukiwa wazima wa afya. Kwa maana hiyo nitakachokisema hapa hakuna aliyekuwa mgonjwa, si ndio? Watu wa Rock Media naomba muwazumu nitapokuwa nawaelezea watu wawe wanawaona. Jana tulipata neema ya kufanya bonanza letu ambalo linafahamika kama Rock Bonanza. Tulikuwa na michezo mingi. Tukavuta kamba wakatushinda. Sisi tukasema tunatunza nguvu kwa ajili ya mpira. Tukakimbia na magunia wakatushinda. Sasa tukaenda kwenye kusudi ambao ulikuwa ni mpira wa miguu. Baba, niseme watu wale kwa wingi wao na wengine wametoka nje wako upande ule. Baba, tuliwafunga goli 3-0. Kwa hiyo ninaomba niseme hivi kwamba sisi kama Rock Media tunawaahidi furaha hii ni endelevu. Nyie mliotuchagua sisi hamjakosea kabisa. Hawa wataendelea kutubariki hivi hivi, lakini litapokuja swala la michezo sisi tupo kwa ajili yenu. Haleluya. Kwa haya machache niendelee kuwakaribisha muendelee kutazama, na hii mechi itarudiwa kupitia Rock TV, channel namba 451 wale wenye antena. Ila suni kama tulivyosema tutakuwa Azam pia. Haleluya. Baba, kwa kusema haya machache naomba kusema tuko tayari sisi na Rock Worshipers kutoka Harani. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Rock Worshipers wanahitaji kutuabudisha tu. Jina la Bwana libarikiwe. Rock Worshipers oye. Mbona mnaongea kinyonge? Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Simba. Simaanishi Simba Simba, namaanisha Simba wa Yuda, kwa kutuwezesha kufika hapa. Jina la Bwana libarikiwe.